Aha.
Leo maisha ya watu yana vita.
Jesus.
Leo maisha ya watumishi ni mabaya.
Yes.
Leo maisha ya waombaji, ukienda makanisani kote unaweza ukafuatilia, utagundua waombaji ni watu wanapitia vipindi vigumu, ni watu wana maisha magumu.
Mm. Yes. Mm. Mm. Yes. Yes.
Utagundua watumishi ndio wanapitia vipindi vigumu, sio kwa sababu hawaombi, hapana, ila kuna baadhi wanaomba wakiwa na viwango ambavyo haviruhusu kukanyaga baadhi ya maeneo.
Mm. My God. Eh. Mm. Mm. Yes. My God.
Shetani kuna maeneo ameyaweka kama hazina, ameyashikilia, ameyafanya kuwa haki yake, ameyashikilia, ameyafanya kuwa miliki yake, na ameendelea kuyamiliki bila kuzuiliwa, kwa sababu watu wengi wanakosa maarifa haya ambayo nataka kuyatoa usiku wa leo.
Yes. Mm. Yes. Mm. Yes. Mm. My God. Yes.
Na ndio maana Bwana ameruhusu, na ndio maana Jehova ameruhusu leo niifunue siri, nizitaje siri ambazo zinasababisha ulimwengu wa roho, sehemu kubwa ya maisha ya ulimwengu wa roho yafanyike wakati wa usiku.
Eh. Yes. Mm. Yes. Yes. Mm. Hallelujah.
Sehemu kubwa ya maisha ya kiroho na watu wa rohoni, bila kujua upande wa nuru au upande wa giza, wanaweza kufanya mambo vizuri zaidi nyakati za usiku.
Yes. Eh. Mm. Mm. Yes.
Na ndio maana mwombaji anayeweza akaomba usiku hawezi kulingana na mwombaji wa mchana,
Yeah. Yes.
hawezi kulingana na mwombaji wa jioni, hawezi kulingana na mwombaji wa asubuhi.
Yes. Mm.
Maana anayeomba usiku anaomba wakati ambao watu wote wametulia.
Mm. Mm. Yes.
Ulimwengu wa roho, watu wengi wako kwenye ulimwengu wa roho.
Mm. Mm.
Nafsi za watu wengi zimepita malango ya miili na sasa ziko kwenye malango ya rohoni.
Yes. Yes.
Ni wakati ambapo watu hawana control ya akili zao.
Uh-huh. Yes.
Ni wakati ambapo watu hawana control ya miili yao.
Mm. Yes.
Ni wakati ambapo watu hawako engaged, hawajaunganishwa na ulimwengu wa akili ya damu na nyama.
Mm. My God.
Kwa hiyo ni wakati ambao kama mtu anaomba kurejesha nyota, akiomba wakati wa usiku, ana uwezekano mkubwa wa kuirejesha ile nyota, maana ambaye anaitumia yawezekana yuko usingizini.
Yes. Yes. Mm. Mm. Yes. Ah. Yes. My God.
Kama mtu anaomba kurejesha biashara, ni rahisi sana kuirejesha usiku kati ya saa 6, saa 5:30, saa 6, saa 7, saa 8 kuelekea saa 9.
Ah. Yes. Mm. Uh-huh. Ah. Yes. Yes. Mm.
Maana wanaomiliki wanakuwa bado na wao hawako mwilini.
Yes. Hallelujah.
Kwa hiyo nyota zinakuwa zinaelea, biashara inakuwa inamiliki.
Yes. Mm.
Ngoja nikwambie siri ambayo huijui.
Yes.
Umiliki wa mali kwa jinsi ya mwili mwisho wake ni kabla macho hayajafumba.
Mm. Yes. My God.
Umiliki wa vyeo, ninyi mlio maofisini, cheo chako unakimiliki mpaka wakati ambao unafumba macho.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes.
Baada ya kufumba macho, wewe unatengwa, mwili wako unatengwa na ile nafasi, mwili wako unatengwa na ile nafasi.
Ah. Yes. Yes. Mm. Mm. My God.
Badala yake nafasi hiyo inamilikiwa na nafsi.
Eh. Yes.
Kwa hiyo nafsi yako ikiwa haina nguvu, watu nyakati za usiku ndio hufanya mapatano ama na mashetani, ndio hufanya mapatano ama na majini, ndio hufanya mapatano na waganga wawatafutie nyota.
Uh-huh. Yes. Uh-huh. Yes. Uh-huh. Eh. My God, my God. Hallelujah.
Nyota nyingi hupotea usiku, nyota nyingi, ndoa nyingi hufa usiku.
Yes. Yes.
Wakati umelala ndio wakati mke alichukuliwa, wakati umelala ndio wakati mume aliondoka, wakati upo usingizini ndio wakati mimba iliondolewa tumboni, wakati upo usingizini ndio wakati tumbo la uzazi liliondoka.
Mm. Yes. Ndio. Yes. Yes. My God. Ah. Jesus.
Kwa nini? Iko nguvu ndani ya usiku wa manane.
Hallelujah.
Usiku ni lango linalounganisha ulimwengu wa roho na nafsi za watu na vitu, maana hata vitu vimeumbiwa nafsi.
Yes. Yes. My God.
Sikiliza kauli ya Yesu.
Eh.
Yesu anasema, mkiwazuia watu wa kupiga kelele, nitaiambia mawe yatapiga kelele.
Ah. Eh. Mm. Yes.
Kwa nini?
Mm.
Mawe yana nafsi,
My God.
mawe yana nafsi, mbwa na wanyama wote wana nafsi.
Yes. Mm.
Nimewahi kufanya maombi nikiwa namwombea mtu.
Yes.
Wakati naendelea kumwombea mtu, nikagundua yule mtu ndani yake amewekewa nafsi ya kondoo na tayari anaanguka kifafa na kutoka kamasi nzito.
My God.
Unaanza kujiuliza, hii nafsi imeingizwa wakati gani? Wakati naomba, Bwana akanifunulia nafsi ile iliingizwa usiku wa manane kupitia kafara iliyofanyika makaburini.
Yes. Yes. My God.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nataka uelewe leo, mateso unayoyapitia, kuna masaa mateso hayo yaliingizwa ndani yako.
Aha. Yes. Aha.
Vita unayoipitia leo, kuna masaa ambayo vita hiyo iliingia ndani yako.
Ndio. Yes.
Sio wakati wote.
My God.
Kuna masaa ambayo hiyo vita ilipata mlango.
Aha.
Kuna masaa hayo.
Yes.
Kuna masaa hayo.
Yes.
Yesu anasemaje? Wakati mpanzi amepanda mbegu zake, amepanda mbegu zake, ametia ngano yake shambani, alivyokwenda kulala usiku, usiku,
Yes. Aha. Ah. Yes.
adui akaja akapanda magugu.
Yes.
Wakati wa usiku, wakati amelala, adui akaja akapanda magugu.
Yes. Ndio. Yes.
Alipanda wakati gani? Wakati wa usiku, wakati amelala, wakati nafsi imetoka nje ya mwili.
Yes.